Yote naibu wetu wa rais na deputy party leader wetu wa UDA amesema hapa, sio kazi ya William Ruto peke yake. Hiyo ni kazi ya Wakenya wengi ambao tumeshirikiana na wao. Ni kazi ambayo inahusu wanachama wote wa chama ya UDA. Kila mwanachama wa UDA mahali popote ulipo, ujue ya kwamba hiyo maneno Profesa Kindiki amefanya hapa, wewe ni sehemu ya wale watu waliotusaidia kutimiza haya mambo ambayo tulikubaliana na Wakenya. Tunaelewana jameni? Kwanza mimi nataka kurecognize hapa tuko na candidates ama aspirants wa kiti ya governor. Kama umekuja hapa wewe ni aspirant wa kiti ya governor, simama tukupige makofi. Hawa majamaa tuko na aspirants wa governor 149. Mwapigie makofi jameni. Wameketi kila mahali hapa. Asanteni, ketini. Hapa tuko na aspirants wanaotafuta kiti ya Senate. Wasimame wakiwa hapa wale wanatafuta kiti ya Senate. Tuko na aspirants 279 wanaotafuta kiti ya Senate. Mwapigie makofi jameni. Tuko hapa na kina mama aspirants wale wanaotafuta kiti ya women rep 323, 323 aspirants looking for women rep. Mwapigie makofi jameni. Tuko hapa na aspirants wanaotafuta kiti ya ubunge, members of the National Assembly 1372. Mwapigie makofi jameni, mwapigie makofi. Aya, alafu sasa tuko na grassroots. Tuko na majamaa wa grassroots, wale viongozi wa mashinani, kiti ya MCA pale karibu na mwananchi 10,233. Tuwapigie makofi jameni. Kuna mambo jameni, kuna mambo. Tafadhali ketini. Tumekubaliana my friends, tumekubaliana. Na mimi nasema hivi, hawa viongozi wote tulikubaliana ya kwamba tutatekeleza manifesto yetu, na leo tumeitisha hii mkutano, na nataka munisikize kwa makini. Kuna mambo mengi ambayo profesa amesema ambayo serikali mliounda nyinyi kama wanachama wa UDA na Kenya Kwanza, hiyo serikali imetekeleza haya mambo yote, na kila mmoja wetu ako na nakala hapa. Kila mtu ako na nakala, si ndio? Kama hujapata nakala, usitoke hapa bila ya kuwa na nakala hii. Hii nakala inaonyesha ile ahadi tulitoa na ile kazi tumefanya kutekeleza ahadi hiyo, na tumefikisha karibu 75% tukielekea 80% ya kutimiza ile manifesto, kwa sababu niliwaeleza ya kwamba manifesto hii sio gazeti ya kusoma na kufunga nayo nyama. Manifesto hii ni mkataba ya wananchi waliopiga kura na serikali yao. And I want to tell you that for the first time we are implementing this manifesto Page by page, paragraph by paragraph, chapter by chapter, and we will make sure that by the time we come to the next election, we can give a good account of what we have done in fulfillment of the commitments that were written in the manifesto with the people and the electorate of the people of Kenya. Because that is how we are going to change a nation. Na mimi nasema hivi, wana UDA, tunaongea leo maneno ya manifesto kwa sababu siasa ya Kenya imebadilika. Kuna watu wamekwama katika siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya watu binafsi. We are telling them Kenya has changed. We have changed this nation, and that is why we have had to do everything that we could, including making very difficult decisions, because we had to implement the manifesto that we agreed with the people of Kenya. We told the people of Kenya we are going to transform agriculture. We had to make difficult decisions to transform agriculture. We had to fight with cartels in the coffee sector. We had to fight with cartels in the sugar sector. Hata ikafika wakati mmoja mkasikia nikiwaambia mambo ni matatu. Mulisikia hamukumsikia? Mulisikia hamukusikia? Wale niliwaambia mambo ni matatu ni kwa sababu walikuwa wanasimama kinyume na kujaribu kutuzuia kutekeleza manifesto yetu ambayo tulikubaliana na wananchi wa Kenya. Na mimi nataka niwaeleze leo, we have transformed the agricultural sector the way Professor Kindiki has said. We had a difficult time kwa sababu ya mambo ya cost of living. And I want to tell the people of Kenya, what have we done to address the challenge of cost of living? We have done three fundamental things. Number one, we have subsidized production. Today we are producing more food. We are producing more tea. We are producing more coffee. We are producing more milk because we have invested public resources in production so that we can alleviate the cost of food in Kenya.